Naam, na mwingine ameleta hapa klipu ya shekhe wetu mmoja katika mashekhe wetu maarufu ambao kwamba amezungumzia kuhusu masala ya kisa cha sahaba mmoja ambaye kwamba alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuleta kitu fulani, lakini akafika maeneo fulani ya Madina akamkuta mwanamke anakoga. Kwa hivyo akashughulika na kumtazama yule mwanamke, na baadaye alishindwa kurudi kwa sababu aliona haya, kwa sababu Mtume sallam ni mtu mwenye kupata wahi. Kwa hivyo aliona haya kule labda kwa Mtume sallam kutokana na yale aliyofanya, mpaka akatuma sahaba wengine akaenda kumchukua. Na baadaye alipoulizwa kwa sababu gani kafanya hivyo, akasema kwamba kumhofu Mwenyezi Mungu na kutarajia rehema yake. Kwa hivyo na yule sahaba hakuchukua muda tena, akafa pale pale na akazikwa na mtu mwenyewe, akamkosha, akamzika, na ikawa Mtume sallam akenda anakwenda kwenye ncha ya vidole kwa sababu ya jinsi malaika walivyokuwa wengi asije akawakanyaga. Kwa hivyo kuna mtu hapa anauliza, je, kisa hichi ni kweli? Nikwambie kwamba binafsi mimi hichi kisa kwanza sijakisoma kwa marefu na mapana, na sharti moja kujua kwamba kisa ni kweli, umeangalia sanadi yake. Kwa hivyo ikiwa nitapata nafasi kuangalia vizuri sanadi yake, inshallah tutakuja kuzungumzia. Lakini kimantiki kwa upande wangu mimi naona hichi kisa kiko mbali, si kisa ambacho kwamba kinaingia katika logic. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza hichi kisa dhahiri yake ni kisa cha kutungwa na hawa watu ambao kwamba wanataka kushajiisha maasi, kwamba nyie fanyeni maasi mnavyotaka, lakini baadaye mnatarajia rehema ya Mwenyezi Mungu na mnaogopa adhabu yake, basi nyinyi mtakwenda peponi tu. Ndio mantiki ya kisa hichi kilivyo. Umefahamiana eh? Na hii ni fikra ambayo kwamba imepandishwa katika Uislamu na watu ambao kwamba sio Waislamu, hususan Mayahudi na maadui wengine wa Kiislamu. Kwa hivyo hichi kisa hakiingia akilini, lakini pointi muhimu ambayo kwamba inaonyesha kwamba hichi kisa kina mushkila ni kudai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kwa ncha ya vidole kwa jinsi malaika walivyokuwa wengi. Sasa wewe jiulize hapo kwanza, hawa malaika walikuwa wanakaa chini ya miguu ya Mtume? Ana hofu kwamba akiweka mguu chini atawakanyaga? Tumefahamiana? Halafu wewe mwenyewe jaribu kwenda eka miguu yako chini sawa sawa, kama unakwenda kama kawaida, halafu fanya nyua kama una ncha vidole, uone kuna tofauti gani. Ikiwa malaika yuko kulia kwako au kushoto kwako, hakuna tofauti baina mguu wako kuweka chini na mguu wako kunyanyua ukafanya ncha vidole. Halafu jambo jingine, yani je, ilikuwa ni Mtume peke yake ana hofu hivyo, lakini hawa masahaba wao walikuwa hawakanyagi au wao hawadhuru wakikanyaga? Maana yake kama kuna malaika na anahofia watakanyagwa, basi Mtume angeweza kuwazuia. Alhamdulillah rabbil alamin. Mtaniambia dua huko eh? Mtasema arhamkallah. Sasa ni hivyo, yani wale masahaba wao walikuwa hawakanyagi malaika, lakini wao hawaoni, Mtume ndio anawaona. Halafu wewe angalia sisi tunapokwenda mazikoni au katika tunapobeba majeneza, inatokea majeneza mengine yanakuwa na watu wengi, zahma moja kwa moja, watu wengi sana, mbona hatukanyagani? Tunakwenda wengine wako mbele nini, hatukanyagani. Sasa Mtume kama anawaona, kwa nini wakanyage? Na si aje mguu juu kwa, yani mambo hayaingia akilini yani. Hivi ni visa ambavyo kwamba vimeelekea vya kutungwa tungwa tu, lakini inshallah tukipojaliwa nitaangalia sanadi yake, lakini kimantiki hakina mantiki kisa hichi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.